Jumuiya ya Wakalimani wa Lugha Alama Zanzibar, JUWALAZA, kwa kushirikiana na Jumuiya ya Wanawake Wenye Ulemavu Zanzibar, JUWAUZA. Tangazo la matumizi sahihi ya uvaaji wa barakoa. Karibuni katika mafunzo sahihi ya uvaaji na uvuaji wa barakoa. Kabla ya kutumia barakoa ya kitambaa, kwanza unatakiwa kuifua barakoa yako kwa vizuri. Pia unahakikisha unaianika sehemu yenye jua, na unashauriwa kabla ya kuivaa kupiga pasi. Zifuatazo ni njia sahihi za uvaaji wa barakoa. Ya kwanza, kabla ya kuvaa barakoa, hakikisha unakosha mikono yako vizuri kwa kutumia maji na sabuni au kitakasa mkono. Kisha unatakiwa kuichukua barakoa yako na kuichunguza vizuri ili kubaini kuwa haina matundu ndani yake na iwe haijachanika au haijawahi kutumika. Ya pili, unapokuwa unavaa barakoa yako ya aina yoyote ile, ivae kwa kutumia nyuzi zake na epuka kugusa mbele ya barakoa, kwani unaweza kuchukua vimelea ambavyo kwa muda mkubwa ulikuwa unajikinga navyo. Ya tatu, tafuta sehemu ya juu kabisa ya barakoa. Kwa baadhi ya barakoa, sehemu hii huwa na chuma au kitu kinachoonesha kuwa pua inatakiwa kukaa wapi. Na hakikisha sehemu hii inakaa kwenye pua utakapoivaa. Ya nne, hakikisha kwamba barakoa yako imefunika mdomo, pua na kidevu kwa vizuri unapokuwa umeivaa, na hakikisha hamna uwazi baina ya uso iliyoko barakoa. Uvuaji wa barakoa. Unapokuwa unavua barakoa ya aina yoyote ile, ivue kwa kutumia nyuzi zake. Ya pili, baada ya kuivua usitupe chini, badala yake weka moja kwa moja kwenye debe la taka vizuri. Baada ya kumaliza, osha mikono yako vizuri kwa kutumia maji na sabuni au kitakasa mikono kabla ya kushika kitu chochote. Zingatia kwamba usiweke barakoa yako chini ya kidevu au juu ya kichwa. Pia kumbuka kwamba barakoa peke yake haiwezi kukulinda wewe usipate ugonjwa unaosababishwa na COVID-19, hata iwe na ubora kiasi gani. Asante.
Mafunzo haya yameandaliwa na Jumuiya ya Wakalimani wa Lugha ya Alama Zanzibar, JUWALAZA, wakishirikiana na Jumuiya ya Wanawake Wenye Ulemavu Zanzibar, JUWAUZA, na Zanzibar Cable Television.